Kama tunaamua kama Watanzania Ngorongoro bye bye, basi tuseme kwa dunia kwamba Ngorongoro bye bye, tufuteni huko kwenye urithi wa dunia. Lakini la pili, lile nilosema uchimbaji wa madini kwenye maeneo yenu, na lenyewe kalitizameni. Lakini la tatu, utalii na COVID. Mtashiriki kwenye ile kamati ya wataalamu na tuangalie swala zima la utalii na COVID. Kipindi hiki cha maradhi haya, Tanzania tumebahatika kuwa the only country ambao watalii wamekuja, na walikuja kwa wingi kwa sababu maeneo mengine kumefungwa. Lakini je, effect yake ni nini? Tumepata effect gani? Tumepata faida gani? Na tunakwendaje ili bado waamini kuja pamoja na janga lililoko duniani, bado waamini kuja, tunakwendaje? Kwa hiyo katika kamati nitakayoiunda na ile swala la utalii litakuwemo. Kwa watendaji, kabla watendaji, mawasiliano, teknolojia ya habari upo. Swala la kwanza ni mkonga wetu wa taifa. Ile ni amana yetu, ilindwe na ilindwe vizuri sana. Lakini kumejitokeza sasa kila anayekuja kuwekeza kwenye mambo yake ya simu na yeye ana mkonga wake analaza. Hebu tuwe na tamko la kisera au la kisheria kwenye hii mikonga, tunafanyaje? Kwa nini wasitumie wa kwetu kuliko kuwaruhusu waweke, kila anayekuja anaweka wa kwake? Usalama wetu ndani ya nchi ukoje? Simameni hapo vizuri. Lakini jengine ni huduma za mawasiliano. Kulizuka rabsha rabsha juzi hapa masuala ya mabando, wananchi wakawa huu, mkalituliza, kalifanyeni kazi, lisizuke namna ile. Mpo mnaangalia, hawa watu wanakuja tu na mambo yao mpaka wananchi washtuke na nyie tena ndio mnashtuka. Hapana, nendeni kakaeni nao mfanye kazi vizuri. Swala la coverage ya mawasiliano.